Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayyuhal mustami'una wal mushahiduna alkiram. Watazamaji wapenzi na wasikilizaji watukufu, karibuni sana katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo biidhnillahi jalla sha'anuhu tutazungumzia tafsiri za ndoto za maradhi. Tafsiri za ndoto za maradhi. Ukiota unaumwa usingizini, maana yake nini? Inaashiria nini? Kwa hivyo leo biaunillahi tutakwenda kuzungumzia, lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, kwanza na kuomba usisahau kumswalia na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la pili, usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau kulike na kushare our videos. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Sasa anasema mwana wa chuoni anaitwa Ibn Sirin. Ibn Sirin rahimahullahu tabaraka wa taala rahmatan wasi'a, anasema man raa kaannahu a'ma fa innahu in kana faqira nala alghina. Anasema Ibn Sirin, mwenye kuota usingizini ya kwamba amekuwa kipofu, amekuwa kipofu haoni. Anasema fa innahu in kana faqira, basi mtu huyo kama alikuwa fukara, nalal ghina, atapata utajiri. Mwenyezi Mungu atamwondoshea utajiri. Wayadullu, na inajulisha pia na ni ishara pia ya kuota usingizini umekuwa kipofu ala nisyani alqurani, pia hiyo ni ishara ya kusahau Qurani. Kama ulikuwa umehifadhi Qurani ukalala usingizini ukaota umekuwa kipofu, basi utaisahau hiyo Qurani. Liqaulihi taala, kwa ushahidi wa kauli ya Allah katika Suratu Taha aya nambari 125, Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, siku ya Kiyama atamwambia yule ambaye aliipuuza Qur'ani yake, atamfufua kipofu. Atakapofufuliwa yule hali ya kuwa ni kipofu, atasema rabbi lima hashartani a'ma, kwa nini umenifufua kipofu? Wakati huo waqad kuntu basira, hali ya kuwa nilikuwa nikiona. Kwa nini umenifufua kipofu? Ataambiwa kwa sababu ulizisahau aya zetu. Kwa hivyo ukilala ukaota usingizini umekuwa kipofu, hiyo ni ishara ya kuisahau Qur'ani. Wote wenye kuisahau Qur'ani, wenye kuipuuza Qur'ani, siku ya Kiyama watafufuliwa hali ya kuwa ni vipofu. Taib, hiyo ni ndoto ya kwanza katika ndoto za maradhi. Lakini ndoto ya pili anasema ukiota uso wako umekuwa wa njano, wa safratul wajhi, na unjano wa uso, yani umelala usingizini ukaota uso wako umebadilika rangi ukawa wa njano. Anasema Ibn Sirin, dalilu ala huzni yusibu sahibu ruya. Anasema hiyo ni dalili ya huzuni utampata huyu muotaji, yani huyu aliyeota kwamba uso wake umefanya rangi ya njano, kama alikuwa ni mtu mwenye furaha, basi atapatwa na huzuni, atapatwa na huzuni. Kwa hivyo ukiota ndoto kama hii, nini cha kufanya? Fanza sana dua, fanza dua ili Mwenyezi Mungu akuepushie hayo mashaka ya huzni, mashaka ya huzuni.
Lakini anaendelea shekhe, anasema katika ndoto ya tatu, faman raa lisanahu shaqqa, faman raa lisanahu shaqqa wala yaqdiru ala alkalami, mtu ambaye amelala akaota usingizini ulimi wake umekatika, shaqqa lisanahu, umekatika ulimi wake, wala yaqdiru ala alkalami, wala hawezi kuzungumza. Anasema fa innahu yatakallamu bikalami yakunu alaihi wabala. Hiyo ndoto inaashiria kwamba huyu mtu kuna maneno atayazungumza, lakini hayo maneno yatamsababishia majuto katika maisha yake, yatamsababishia majuto katika maisha yake. Ukiota ulimi wako umekatika na hauwezi kuzungumza, maana yake kuna maneno utayazungumza yatakusababishia matatizo. Wayanaluhu min dhalika dharar, na utapata madhara kupitia maneno hayo. Kwa hiyo chunga sana ulimi wako, na ukiota ndoto kama hiyo, ukiamka muombe Allah subhanahu wa ta'ala, usipatwe na hayo mabaya. Naam, lakini ndoto ya nne anasema aljarbu fil fuqarai, ngozi, maradhi ya ngozi kuwasha, aljarbu au algarbu, maanake ukiota usingizini ya kwamba ngozi yako inawasha, unawashwa na ngozi, ngozi inawasha, Fil fuqarai, lakini kama yule aliyeota ni fukara, yadullu ala tharwa, hiyo inaashiria utajiri, mali. Manake huyu fukara maisha yake yatabadilika, atapata mali biidhnillahi jalla sha'nuhu. Ukiota ngozi yako yawasha, unawashwa na ngozi. Wa fil aghniyai, na kwa matajiri. Sasa tajiri umelala ukaota ngozi inawasha, unawashwa na ngozi, muwasho wa ngozi, yadullu ala riyasatin, hiyo ni ishara ya uongozi. Utapata fursa ya uongozi, utapata fursa ya uraisi. Raisi maana yake ni kiongozi, haimaanishi tu kwamba ni rais kama Mama Samia, Mheshimiwa Rais Samia. Hapana, raisi bilughati alarabia, kwa Kiswahili maana yake ni kiongozi. Taib, hiyo ni ndoto ya nne. Lakini ndoto ya tano anasema shekhe, walbuthuru idha nshaqqati wasalati swadidan. Anasema na vipele, walbuthuru, buthur ni vipele, idha nshaqqati, vikipasuka. Yani ukiota mwili wako una vipele alafu vile vipele vikatumbuka vikapasuka, wasalat swadidan, usaa ukawa unachuruzika, usaa watoka. Anasema shekhe, dallat ala dhafri, hiyo ni dalili ya kumshinda adui yako, ni dalili ya ushindi. Kama kuna watu wanakufanyia uadui, una maadui wa kijini wa kibinadamu, utawashinda biidhnillahi jalla sha'nuhu. Kwa hivyo hiyo ni ruya swaliha, hiyo ni ndoto nzuri. Ukiota vipele, una vipele lakini vile vipele vimepasuka, vimetumbuka, usaa ukawa unachirizika, unatokwa na usaa, hiyo ni ndoto nzuri. Ingawaje kimaelezo utaona kama hii ndoto kama hii inaweza ikawa ina maana mbaya, lakini anasema Ibn Sirin katika kitabu chake Tafsirul Ahlam, anasema hiyo ni ndoto nzuri. Taib, ndoto ya sita anasema walmiddatu fi thuburi, walmiddatu, na majipu, fi thuburi, mgongoni. Yani ukiota usingizini umelala ukaota umetokwa na majipu mgongoni, ni ndoto mbaya mbaya. Mimi ndoto kama hizi waga namuomba Allah kwanza atuepushe kabisa. Wallahi ni ndoto nzuri. Sasa angalia maana yake, maana nzuri, lakini mimi nakuaga muoga sana. Sasa anasema walmiddatu fi thuburi, na majipu mgongoni. Yani umelala ukaota usingizini kwamba umetokwa na majipu mgongoni. Waljarbu, Na ngozi yako yawasha, waljadri, na tete kuwanga, yani umepatwa na yale maradhi ya tete kuwanga. Sijui kwa watu wengine wanaita lugha gani, lakini kuna maradhi yanaitwa tete kuwanga. Wa ghairiha, na mengineyo. Anasema tadullu ala malin mamdud, ala malin mamdud. Anasema ndoto hiyo, yani ukiota umetokwa na majipu mgongoni, ngozi ya washa, umetokwa na vile vipele vya tete kuwanga, anasema hiyo inaashiria mali nyingi sana, yani Allah atakuruzuku mali. Tadullu ala malin mamdud, hiyo ni ishara ya kwamba utapata mali nyingi biidhnillahi jalla sha'nuhu. Taib, lakini ndoto ya saba anasema wadarbu ala aljasad walwajhi. Wadarbu, adarbu maana yake ni uchafu. Ukiota uso wako ala aljasad, mwili wako umekuwa mchafu, yani mwili umechafuka, let's say, walwajhi, na uso wako umechafuka, yani uso umechafuka chafuka, hiyo maana yake nini? Asema wadarbu ala aljasadi walwajhi kathratu dhunub, hiyo inamaanisha una madhambi mengi. Tubia, lete toba kwa Mola wako, una madhambi mengi. Ukiota mwili wako umekuwa mchafu mchafu, ama uso umechafuka, uso umechafuka, maana yake ni kathratu dhunub, hiyo inaashiria una madhambi mengi sana. Lete toba, rejea kwa Mola wako kabla malakul mauti hajaja kuchukua roho yako. Taib, ndoto ya nane anasema shekhe, wadhihabu shi'ri au sha'ri taban, wadhihabu sha'ri aljasad, dhihabu almal, dhihabu sha'ri aljasad. Ukiota unatokwa na nywele za mwilini mwako, yani sisi waga sisi tunaita malaika, sijui tulitoa wapi hizi kama nyusi nyusi hivi mtu anakuwa nazo, tumezoea kuita. Mwingine unakuta hapa kifuani zimemjaa sana. Sasa anasema wadhihabu sha'ri aljasad, na kuota kwamba manake sha'ri aljasad, nywele za mwili zinatoka. Malaika wale wanatoka. Kwa hiyo tutumie hiyo lugha ambayo itakuwa rahisi, nafikiri wengi ndio tumezoea hivyo. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha dhihabul mali, inaashiria kwamba kama ulikuwa una mali wewe zitaondoka, zitatoka, utakuwa fakirun. Ukiota ngozi nini, nywele zako zinatoka katika mwili wako, unanyonyoka, nywele zinatoka toka, zimekuwa kama sufi, yani kama pamba nyepesi tu zinakutoka. Maana yake kama ulikuwa na mali wewe utakuwa fukara, mali yako itaondoka. Mwisho kabisa, ndugu zangu watazamaji, katika tafsiri za ndoto hizi za maradhi, ikiwa hii ni sehemu ya kwanza, wanasema waman raa kaannahu mahamumu, na mwenye kuota usingizini yuwaumwa homa. Kaannahu mahmum, una homa wewe, umelala ukaota unaumwa homa, manake nini? Wanasema fa innahu yatulu umruhu, ndoto hiyo inaashiria utakuwa mrefu umri wake. Huyo mtu umri wake utakuwa nini? Utakuwa mrefu, sawa eh? Wayasihu jismahu, na mwili wake utakuwa ni mwenye afya, atapata swiha. Wayakthiru malahu, na atapata mali nyingi. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.